Na katika kaunti ya Mombasa, polisi wanawasaka washukiwa wawili wa ujambazi waliomuua kwa kumpiga risasi mhudumu wa MPESA mnamo Ijumaa asubuhi na kutoroka kwa kutumia pikipiki. Winnie Ombese aliaga dunia kutokana na majeraha ya risasi, huku wahuni hao wakitoweka na kiasi cha pesa kisichojulikana. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Video hii iliyonaswa na kamera za CCTV eneo la Express katikati mwa jiji la Mombasa inaonyesha jamaa hawa wawili waliofika kwa pikipiki wakimfumania mwanamke huyu na kisha mmoja wao akajaribu kumpokonya kibeti chake. Msichana huyu ambaye tumebaini anaitwa Winnie Ombese alijaribu kutoroka, lakini jamaa huyu mwenye bunduki aina ya AK47 alimpiga risasi na kumwangusha papo hapo kabla ya kunyakua kibeti chake na kutoroka. Tukio hilo lilishuhudiwa na msichana mmoja miongoni mwa wachuuzi hapa.
Akaona hao watu wakimwajaki yule demu. Alipomwona yule akimwajaki yule demu, akarudi na tamosi yake kidogo, akiona yule vile anashutiwa na hao majambazi, akafaint. Mpaka saa hizi venye yuko ndo ameanza kuongea kuanzia juzi, hata tulimpeleka hospitali.
Ombese alikuwa mhudumu wa duka la MPESA na inaaminika alikuwa amebeba kiasi kikubwa cha pesa akipeleka kwa benki. Picha hizi za CCTV zinaonyesha tuktuk iliyotumiwa kujaribu kumwokoa, ila alitangazwa kufariki alipofikishwa hospitalini.
Nilimwangalia tu kwa umbali, sikuweza kufika penye alikuwa.
Na hali yake ilikuwaje?
Hali yake tulipomwona alikuwa amejawa na damu, alikuwa amelala.
Maafisa wa upelelezi tayari wanawasaka washukiwa hawa wawili walionaswa na kamera zingine za CCTV wakitoroka kwa pikipiki. Polisi wanasema wamesikitishwa sana kuona kwamba waliokuwa karibu hawakujaribu kumsaidia mwanamke huyo. Kwa mfano, gari hili la matatu lilipita karibu mbali na baadhi ya wafanyabiashara kusalia madukani mwao aliposhambuliwa. Polisi aidha wanaomba wakazi kutoa habari zaidi ili kufanikisha upelelezi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.